Maana nzuri hata kidogo kuhusiana na undugu baina ya hizi timu mbili. Kwanza nikanushe hilo swala, halipo, na huo undugu ambao unazungumzwa pia haupo bwana, haupo huo undugu.
Ninyi ndugu zetu.
Unalazimisha undugu.
Wakati udugu unaanza wewe ulikuwa hujazaliwa.
Wewe ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Ulishuhudia undugu ukianza?
Nilikuwepo.
Basi sisi tunakanusha huo undugu haupo.
Sema udugu wetu mimi na wewe ni tofauti wa nyuma mwiko na Singida. Yaani undugu wetu mimi na wewe tunaweza tukafanyiana ubaya.
Sasa mbona Kila mtu afanye kazi.
Yani Una unafiki tofauti na hao wengine ambao mapenzi yao ni
Hamna undugu kwenye mechi. hayafichiki. Sawa. Hakuna uhusiano wote baina ya undugu ama fair play na mechi husika. Pale uwanjani tutakwenda kupambana, tutakwenda kupambania alama tatu. Ushahidi ni msimu uliopita hawa mabwana tulicheza nao hapa nyumbani wakiwa kwenye uwanja wa KMC pale. Mechi ikaisha 2-2. Dakika za jioni kabisa kwenda kuitafuta ya tatu, mwamuzi akaita kati, mechi ikaisha.
Mechi iliisha kaka.
Mechi iliisha wakati sisi tunakwenda kutafuta goli la tatu.
Na KMC hakuna taa, ulikuwa unataka mpaka saa ngapi?
Hamna taa KMC.
Kipindi kile hamna taa.
Ndio, lakini mechi saa 10.
Ishaingia saa 12:30, nataka tuendelee kubaki hapo hapo.
Kwa mechi ya dakika 130.
Ndio umeisha kaka.
Umesikia visababu sababu hivyo, eh? Lakini yote hii ni kueleza kwamba tunakwenda kupambana kwenye hiyo mechi. Tutashambulia, tutazuia na kesho tunakuja na mfumo mpya, tuna represent kitu kipya kwenye mpira. Simenti mfuko mmoja, tofali tatu. Tuna present huo ukuta, si msumari tu, hata jini alipiti. Yaani kama unataka kutumia majini kufunga pia hayataingia kwenye nyavu. Kwa hiyo tuta introduce huo mfumo mpya wa kuzuia, lakini pia tutakuwa na mtindo mzuri wa kwenda kuwashambulia hawa mabwana. Hapa kidogo nimeongea kiufundi eh. Kwa sababu mimi pia taaluma ya ukocha hii unajua eh. Ninazo bashraf kidogo za ufundi ufundi. Kwa hiyo mfuko cement mmoja, mfuko mmoja wa cement. Hiyo block hiyo ukitaka kuivunja uje na kunuti ya misafu 18. Kokoto tunaongeza ndoo moja ili tujazilie pale vizuri bwana.
Au mjui Libasse Gueye kaka, wewe endelea tu.
Nani?
Libasse Gueye LG, umjui, endelea tu.
LG anaitwa Libasa?
Libasse Gueye MRI LG.
Ah, okay. Unampa majina mengi, kesho utamtafuta kwa tochi pale uwanjani. Utamtafuta kwa tochi.
Vizuri.
Kuna Shiza Kichuya mtoto wenu wa zamani yule. Kazaliwa upya baba.
Shiza.
Kazaliwa upya. Sasa hivi ana miaka 18.
Sina
Mdogo. Ana miaka 10 ndevu pia hana sasa hivi, katoa zote kapunguza. Mdogo sana sasa hivi.
Shiza mko naye?
Ana mechi 5, goli 4, assist 1. Ukichanganya mpaka CRDB. Wa moto mpya hivi.
Namkubali Kichuya.
Unamkubali eh? Atakuwepo huyo.
Atakuwepo eh.
Kwa hiyo ukichanganya changanya na wale wengine wa kwenu mabonge mabonge pia wawepo. Kesho tutatikisa sana watu maini pale, figo zipishane, joint zitafute maeneo mapya ya kujiunga, lakini muhimu sisi tupate alama tatu kwenye mchezo huo. Kwa hiyo
Natunza lakini ze.
Tunza na mimi pia nataka mzitunze, tutumie baada ya mechi eh. Sawa, lakini muhimu ni kupata alama tatu. Utafanyika udhalili pale wa kiwango cha lami. Tactical humiliation itatokea pale. Mpira mwingi, matokeo makubwa kwa namna yoyote, au wakitoka uwanjani pale kama si kutambaa, basi ni kwa namna ambayo hali zao hazitakuwa nzuri, lakini muhimu ni sisi tupate alama tatu. Kwa kiingilio ulichokitaja tuna mudu na mashabiki zetu sisi watakaa kule kwenye 10,000 10,000.
Vizuri.
Wameniambia hivyo, tutakaa kule kwenye 10,000 10,000.
Tunataka hela zao.
Huko kwenye 5,000 tutawaachie nyie mjae, sisi tutakaa huku kwa kitajiri tajiri kidogo.
Maridadi.
Afu pia pale ndo rahisi hata wachezaji wetu tukiwashangilia kwa nguvu ni rahisi wao kusikia.
Safi.
Na eneo ambalo pia wewe unakaa ili tukufukuze na wewe pia utafute pa ukao ukae kule kule kwenye 5,000.
Na kesho na mpango huo nataka nikacheze Kigoma cha King Faida.
Utacheze kule? Ah, sawa, kuwa makini lakini.